Vihiga sasa ina wasiwasi kuwa watoto wao watano waliojiunga na dhehebu la mhubiri Paul Mackenzie huko Shakahola ni miongoni mwa wale walioaga dunia. Watoto hao wa kati ya umri wa mwaka 1 na 16 hawajapatikana katika vituo vyote vya kuwaokoa watoto vilivyoko Malindi hadi sasa. Wazazi wa watoto wao Kevin Asena na mkewe walipatikana hai na wanazuiliwa na polisi kwa sasa.
Jamaa za Kevin Asena aliyeacha kazi ya ufundi wa magari na kuelekea Shakahola mjini Malindi na familia yake yote imekuwa katika harakati za kusaka wana watano ambao hatima yao haijulikani hadi sasa. Roselyn Asena na dadake Elizabeth Asena wanahofu kuwa watoto hao ni miongoni mwa watu zaidi ya 110 ambao miili yao imefukuliwa hadi sasa. Roselyn Asena amekuwa kaunti ya Kilifi katika kituo cha kuwaokoa watoto cha Mayungu kuwasaka watoto hao bila ya mafanikio.
Nilipofika pale nikapeana list ya majina na picha, wakaniambia, "Madam, hatuna watoto kama hao hapa. So we rudi tu, sababu hata hizi picha hakuna haja tuangalie because list of names inatuonyesha hatuna watoto kama hao hapa."
Kulingana na Roselyn, kituo hicho hadi sasa kimewaokoa jumla ya watoto tisa kutoka Shakahola bila kuhesabu waliookolewa msituni Chakama. Baadhi ya watoto hao waliookolewa walionyesha kufahamu watoto wa Asena walipotazama picha zao.
So nikawaambia watoto wanajuana katika hii kucheza, katika hii kuenda shule, hata kama wako wanaenda shule, kwa hiyo tu kanisa watoto wanajuana. Kindly kubalini tu request yangu, muende na hiyo list na hizo picha kwa hao watoto muwaulize. Unaweza kuwa mlikuwa mnajua mtoto anaitwa Ashley, mlikuwa mnaweza kuwa mnajua mtoto anaitwa Faith. What about Gloria? And I was right.
Habari alizopata katika kituo hicho zilizidisha hofu ya jamaa hawa kuhusu hatma ya watoto hao watano: Ashley, Faith, Gloria, Paul na Sila.
These children are long gone. So it is now the next step is the DNA step.
The fear that they are dead, it's sending a very chill pill on the family at large. But it's our hope that ingekuwa tu ni kama dream, tungeamka tu, you see.
Na huku familia ikisubiri matokeo ya chembechembe ya msimbojeni, kumbukumbu za wapwa wao zimesalia.
Those kids were so precious to me and the entire family at large. Ashley, Gloria amezaliwa nikimwona, like in law for that time amezaliwa nikimwona, so I'm the one who assisted my in-law kwa hiyo period, you see, so we grow close kabisa. Huh?
Kwa sasa Kevin Asena mwenye umri wa miaka 41 amesalia katika kituo cha polisi huku mkewe akipokea matibabu hospitalini. Kimekuwa kipindi kigumu na kirefu mno kwa familia ya Asena ambayo sasa inasubiri matokeo ya chembechembe ya msimbojeni kubaini ukweli wa mambo. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka Mukuru kwa Reuben, kaunti ya Nairobi.